Safari ya wapi tena? Mimi natoka hapa nyumbani naenda kuchota maji, nahangaika umbali wote huu, kilomita kubwa. Nakuja hapa tena wewe unatoka unaenda wapi?
Kwanza naomba unikome.
Hi?
Iwe mwanzo na mwisho, usiniulize mimi naenda wapi. Wewe ushakuwa kapuku, acha wenzio wanaojua kunihudumia wanihudumie.
Mimi leo unaongea maneno hayo Zakia, unaongea maneno hayo leo? Nashukuru mama yangu, kama ulivyosema nashukuru. Leo hii mimi wakunitukana wewe? Sasa hivi kweli imefikia hatua hela sina kweli mama, umenizidi mpaka urefu.
Sasa hicho kumbe ushakijua. Kwa hiyo kinachokufanya niulize ni tena ukae kimya nisije nikakuaibisha mbele za majirani.
Eh. Ah.
Sijui unanisikia? Na iwe mwanzo na mwisho leo kuniuliza naenda wapi.
Sawa Tobo, nimekuelewa. Sawa mama, wewe nenda bwana, nashukuru sana. Da, yani wanawake rafiki yangu bwana. Wanawake wanajisahau kweli. Yaani Zakia mke wangu umesahau kipindi cha nyuma wewe mke wangu ulikuwa una nywele kabisa. Mimi hapa kwa hiari yangu nimejitolea kufanya operation, nimeng'oa nywele zangu nimekupa wewe. Leo zimejaa hivyo mke wangu na unanidharau mimi. Nashukuru sana mke wangu. Ndio ya chooni hapo. Da.
Ndugu, hapa sio mahali pake. Mwanaume bwana, jikaze.
Unajua pale tunaongea lakini unaonekana kama mtu una wasiwasi wasiwasi, sijui una jambo gani. Alafu pia nimesahau kukuuliza. Sawa bwana? Shemeji yako yuko pale, eh? Mke wangu yuko pale. Tunakaa tunazungumza. Haya hivi jamani, hivi vifungo wazi, tumbo linaonekana mara tofu nje, mara tofu ndani. Maana yake nini? Na tofu lako kama bekti ya saa hilo.
Aya. Huyu dada yako, haki ya Mungu dada yako siku hizi kawa mkali, huwezi kuamini. Leo asubuhi katokea kunifokea mpaka vifungo vimeruka.
Ah, vifungo vya siku hizi vizito.
Zakia huyu huyu kabadilika, kasahau yote nilomfanyia mimi. Siku hizi kawa mkali na ukali wake huu unapelekea vitu vibaya. Siku hizi ukali wake umempelekea kula vitu vya ndani. Godoro sasa hivi hatuna, mamangu mzazi, mamangu Nyangwila wa Magomeni. Kala godoro lote.
We.
Kala godoro lote.
Lakini Zakia yule pale unajua ana nyota ya mbuzi yule.
Mbuzi anakula majani.
Vitu vyovyote vyenye chumvi chumvi yule anakula akiwa na hasira tu. Vya chumvi anakula. Sasa sisi tumemzoea na wewe mume wake inabidi umzoee wakati mwingine.
Hivi vya chumvi chumvi kila siku anakula. Basi ndio hivyo siku hizi majini yake amemtuma kula hivyo vitu, anakula godoro. Mimi nafika siku ndo namalizia godoro naona mto ndo naingia mwishoni. Akakamata TV, anataka kula TV tu. Mdomo wake mdogo, TV imeishia nje.
We.
Basi hilo ndo tatizo kubwa, na sasa hivi amebadilika, anafikia hatua halali nyumbani.
Ah, bwana.
Mimi nakwambia, yani sasa hivi kwanza ameanza visababu vidogo vidogo. Mimi ananitafutia sababu ambazo hazina maana ili mradi akalale nje. Ananiambia mimi mpenzi wangu alamu. Mimi mpenzi wangu alamu, mimi naweza kutembea na saa mimi? Maisha ya saa yako wapi? Mimi naweza kutembea na saa? Yaani ili mradi sababu saa siku zote najua ndo zinaamsha watu asubuhi, watu wanaenda makazini. Mimi nikatembea na saa, ananivunjia heshima mimi.
Kwa hiyo umetegesha simu yako alamu, kwa anaona kama umepigiwa na wewe mwanamke.
Inavyoita ile alamu, anaambia unaona? Unaona unapigiwa na demu wako.
Hilo sasa hilo tatizo.
Bwana, mimi labda nizungumze kitu kimoja. Hivi ni nani mwenye msaada katika familia hii kama sio wewe? Maana wewe kitu chochote kinachotokea katika familia yetu unakuwa mstari wa kwanza, mstari wa mbele kama kikosi na kalapina. Wewe hapo bwana kikosi. Umeona bwana eh? Alafu chochote yani kiukweli mchango wako unajulikana na familia nzima. Wewe sasa hivi ndio umekuwa ngazi ya familia. Wewe ndio kila kitu, unasimama kwa kila jambo, kila tukio linalotokea lazima uko mstari wa mbele. Sasa kama Zakia anafanya hivi anakosea ukoo mzima, ukoo mzima hauwezi kumuelewa.
Mimi nitashukuru shemeji yangu. Na jambo kubwa ninalotaka kukwambia hapa ni siri yako. Uangalie mimi jinsi gani ninavyohangaika na familia yenu.
Ndio.
Lile genge langu unavyoliona yale. Mabungo yale unaonaga na yapanga pale. Haki ya Mungu mimi yale nayafuata Tanga. Na Tanga kwenye sendi na gari babangu. Naenda kwa mguu hapa mpaka Tanga kufuata mabungo tu.
Ah, ndio maana naona shemeji yangu unadumaa. Yaani nikikuangalia hivi kikawaida kawaida naona unakuwa mfupi, alafu nikikuangalia gimbi kama farujoni.
Shemeji sio hivyo bwana.
Nini?
Gimbi kiasi hiko bwana, hizo ukamu sio.
Sasa mimi sina kusupport wewe. Wewe unaniambia mimi unaenda kufuata mabungo Tanga kwa mguu kweli? Kuna binadamu gani anaweza kwenda Tanga kwa mguu kutoka hapa tulipo?
Sawa, utu uzima, utu uzima.
Acha hizo sasa wewe bwana. Unanipanga, unanilisha matango poli mwenyewe najua.
Sawa, tuache hayo bwana.
Umekuja tatizo lako tuongee kikawaida, usitake kunilisha matango poli.
Basi wanawake wako ndani.
Sasa basi sikia, mimi tatizo lako nalifikisha kifamilia, au mimi nitakutana na Zakia nitazungumza naye, alafu wewe nitakuta tuliweke sawa.
Fanya hivyo basi.
Wewe nisikilize mimi.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Nisikilize mimi, sawa?
Mimi nakushukuru sana.
Hebu sasa una buku hapo. Leo mwanangu shaga la baga.
Hapa sina, lakini kitu ninachotaka kukifanya kule, ushauri wako tu.
Au sio?
Mimi nimechinja paka kule rafiki yangu.
Sasa hivi mnakula paka?
Mimi sasa nipikia nani? Naona kama paka ndo njia rahisi.
Haya.
Shemeji bwana.
Ndio maana bwana masikio yake yamekaa hivi. Yaani akiongea sometimes inafanya paka paka. Paka mtupu. Bwana anakula paka huyu. Nyau. Sijui niseme kwenye familia. Yule bwana amenisaidia mimi huyu. Wanaume tumeumbwa na makoromeo, acha tuhifadhi. Iya, nyau. Tena bora wewe unakula nyau huyu wa nyumbani. Nyau poli, nyau samla. Ah! Paka. Mke wangu, kuna tatizo kubwa sana linatokea. Tatizo kubwa sana katika mbele ya uso wa maisha yetu. Hivi nyinyi wanawake waga mnafeli wapi?
Kwa nini mume wangu?
Unajua wakati Ringo tunazungumza naye pale ndani ulimuona yupo katika sura fulani ya wasiwasi kama hayuko sawa hivi. Hata tulipotoka kuna vitu vingi amenielezea kuhusiana na mdogo wangu Zakia. Umeona ile kifungo chake kile kimetatuka, sio kimefanya nini? Ni masekeseke ambayo anayapata Ringo ndani ya nyumba yake. Nyumba yake sasa hivi haiko sawa, watu wa kugombana, Zakia amebadilika. Yaani kitu kidogo anakuwa mkali zaidi ya hivi ninavyokuona pale, yule bwana anashindwa kufanya mambo yake kwa wakati, anashindwa hata kuoga, ana wiki nzima hajaoga. Mimi nimekaa naye nazungumza naye ananiambia sijapiga mswaki mwezi. Yote kwa ajili ya kumfikiria huyo Zakia. Zakia ni nani? Na unajua huyu bwana Ringo ana msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Mimi saizi ningekopo sizungumzi, siongee kitu chochote, nishafariki zamani. Lakini Ringo ndo msaada wangu mimi. Sasa mama anayafanya haya Zakia sio stahiki, hayafai kifamilia.
Ila kama wifi anafanya hivyo kiukweli anakosea.
Sio padogo, anakosea pakubwa. Manake kama kuna kitu kinamtia kiburi hivi, kitu kidogo, unajua wanawake wenyewe mkishaanza kuchange, kama una kitu ambacho unaweza ukajitambia, lazima unabadilika. Kwa uso tu wa kawaida mwanaume akikuangalia au mwingine akikuangalia, anajua kabisa kama huyu hapa kuna tatizo.
Ila mume wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unajua yule ni mwanamke mwenzangu na yule rafiki yake yule wa kike wamezoeana sana. Mimi nikimfuata yule pale nikampeleleza siri zote za Zakia ataniambia, afu mimi nitajua kitu gani kinamsibu Zakia. Wewe unalionaje hilo?
Asante, kwa sababu mimi nikisema nimfuate Zakia mimi mwenyewe nitampiga vibaya sana.
Hapana mume wangu usifanye hivyo. Unajua bado hatujajua ni kitu gani kinamsibu. Labda mimi nifuatilie nini nitoe mguu wangu sasa hivi hapa nisibadilishe nguo niende huko nikajue kitu gani kinamsumbua.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache hapa.
Sio kweli.
Nitoke sasa hivi niende huko nikajue mapema.
Sawa, nichemshie maji basi nipashe moto figo.
Sasa mume wangu, jua lote kali ili maji ya moto ya nini?
Mke wangu, si unajua matatizo yangu mimi.
Haya, kazi nyingine.
Likipoa ile unanikosa mimi.
Haya, ngoja kuchemsha.
Unajua figo lenyewe limetengenezwa lakini kwa mfumo wa barafu. Sasa muda wote lazima tie maji ya moto liyayuke. Huyu Zakia anakosea sana ukoo. Yaani hapa sasa ningekuwa mdogo wangu wa kiume, tunazungumza tu kiume, wewe mwanangu unakosea, unakosea baridi barafu, baridi barafu. Lakini sasa Zakia analeta usengeleti, anajikuta bado kijana. Wakati kashaolewa ni mtu mzima sasa hivi, anashindwa kuwa na mtu mzima, atafute mtoto akae na mume wake waishi vizuri. Analeta usengeleti wake hapa. Mjinga sana. Pia anakosea sana Zakia.
Zakia anamsumbua sana. Zakia, yani amekuwa ni mtu aeleweki, anatoka, analala nje, arudi nyumbani. Yaani yule kama mke wa mtu sio vizuri, anakosea.
Bwana wewe wifi, sikiliza. Mimi Zakia nimeongea naye sana na nimemkalisha sana, lakini Zakia hataki kunielewa. Zakia anatembea na Mo. Mo? Halo. Umempata kijumbe? Ameonekana? Basi nakuja sasa hivi, nisubiri. Nisubiri, yani nakuja sasa hivi. Umesikia eh? Hivi we.
Wifi tulia kwanza.
Wifi.
Hebu niambie kwanza huyo Mo ni nani basi kwanza nimjue Mo.
Subiri kwanza. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, yani nakuja. Yani wewe nisubiri tu. Bwana wewe nilikuwa namtafuta mimi mwanamke huyu. Kwa nini bwana tutaonana bwana wewe, wifi subiri bwana wewe.
Wifi, niambie kwanza huyo Mo.
La ubuyu hilo linaonekana limesheheni. Maka unapokuja tangu kule naona unatabasamu, yani kama una kitu umejawa nacho hivi.
Wewe acha tu mume wangu, nilokutana naye huko mazito. Yeye unajua siamini.
Siamini hiyo si nyimbo hiyo kaimba TID. Siamini kama tupo wote. Kama tupo wote.
Mume wangu acha masiara bana. Hivi unajua Zakia, yani Zakia mimi ameni surprise unajua eh.
Kwa hiyo amekwambia kila kitu.
Sio yeye, nimekutana na yule shoga yake, yule rafiki yake mkubwa.
Ndio.
Nimeenda kwa yule shoga yake Zakia. Amenieleza kila yote, hajanibakisha hata kidogo. Zakia anatembea na Mo. Ndio anamtia jeuri.
Mo.
Ulivyoshtuka wewe ndio nilivyoshtuka na mimi hivyo hivyo.
Zakia anatembea na Mo.
Nakwambia anatembea na Mo yule tajiri wa Simba.
We. Sasa usizungumze kwa nguvu. Kwa hiyo huyu Zakia wakati mwingine kwa dada deki walai. Zakia wakati mwingine ana akili kumbe. Hivi vigalasa ndio maana anadharau. Ndio maana anamdharau yule kiburushuti.
Ndio maana ajikomba komba kwetu, kumbe anajua hey, wifi yangu. Sasa mume wangu tumetoboa.
Sio kutoboa. Sema nimetoboa. Mimi ndo nimetoboa. Unajua wakati mwingine hawa wakina Mo hawa wakikaka kwa nakula kula kuku wa kizungu wanatamani kuku wa kienyeji. Kwa hiyo kuhangaika hangaika kwake ndo amemuona sasa Zakia.
Au sio? Na mimi
Kwenye kutoboa. Mimi sio nimetoboa, wewe mdogo wako yule Zakia.
Mimi si nimekuzalia wewe.
Mimi si nikipata sasa ndo nakuja kwako. Yaani nikishapata mimi ndo tunasema tumetoboa. Sasa hivi nimetoboa mimi.
Ah we, na mimi nipo kwenye familia.
Bwana, katika hili nataka nifanye jambo fulani kubwa. Natoka kuna sehemu naenda. Ila hakikisha yule kiburushuti akija hapa asiingie ndani. Sitaki malalamiko yoyote kuhusu yeye.
Nani anamruhusu?
Usimwambie.
Nakuaminia. Sawa mume wangu.
Wewe Zakia. Hivyo unioni mimi hapa? Wewe unioni wewe? Hata ungekuwa gari trafiki pia ingekusimamisha kwambia mama naomba leseni. Hivi kweli mke wangu unanipita tu mimi hivi? Mke wangu unashindwa kujielewa, una akili sawa sawa? Hata huyo Taila mwenyewe wa Muhimbili yule ambaye kakosa vidonge kawa Concord kwenye ubongo wanamuita Zamwamwa. Hata mama yake anamkumbuka kwa salamu. Inakuwaje wewe unanipita hapa kama piu pius? Why?
Wewe unavyofikiria mimi hapa kwako napataka sana eh?
Mama we.
Kumbe unijui mimi eh? Unijui eh?
Mimi mke wangu nakujua vizuri, kila siku tupo wote ndani, nisikujue vipi mimi?
Basi subiri.
Lakini wanawake kwa nini mnanifanyia hivi lakini wewe?
Subiri kidogo tu. Wewe subiri hivyo hivyo.
Yaani wanawake jamani kwa kubadilika badilika rafiki yangu. Unaingia WhatsApp. Hivyo umekuwa kipindi hichi jamani. Unaongea na simu tena?
Halo dadi.
Ah, ndo hapo
Basi naomba nitumie hiyo hela, maana mimi naona huyu ananizingua tu hapa.
Ya Allah.
Basi sawa mume wangu nakupenda. Haya sawa.
Haya, sawa mama. Sawa, mapenzi yako kwenye hela. Sawa mama, unionee tu. Ah, wewe. Wewe Zakia wewe, usinifanyie hivi lakini bwana mwenzio bwana. Mshenga, mimi kuja hapa mguu wangu mimi sijaja bure. Kuna kitu mimi kinaniuma sana mshenga wangu, lazima nikizungumze. Leo hii nafikia hatua huyu mwanamke ananizungusha mimi kama nani? Leo hii mimi nimekabwa juzi kati hapa, nimepigwa mtama, wamekuja kuniokoa kuku. Mimi ningekuwa tayari nishakufa mimi. Bahati nzuri ule mtama ndo kuku wamekuja wamekula.
Ah, pole sana.
Ah, mimi inaniuma sana na mimi hili jambo siwezi kukubali. Wewe mwenyewe, wewe mshenga kwanza unajua mimi mali ya yule binti nimetoa wapi mimi?
Ya umetoa wapi?
Mimi nimeuza ini ndo nimepata mali ya kumuoa yule binti.
Ini?
Eh, hiyo hiyo.
Bwana, hebu tueleweshane hapo kwenye hii. Hivyo kuna utofauti gani kati ya ini na pupu?
Wewe hujui pupu wewe? Pupu hujui? Pupu hili?
Pupu.
Ah, ngoja nikwambie kuna vitu hivi viwili vinaambatana hapa. Kuna pupu alafu kuna bandama.
Kwani ini na lipoje na hilo pupu lipoje?
Pupu. Pupu kama pupu. Pupu lenyewe lilivyo ukiliangalia hivi lina asili fulani, kama ukilila hivi linakuwa kama sponge hivi kwa uelewa wangu. Ehe. Kwa uelewa wangu liko kama sponge fulani.
Sasa unajua ini bado inanichanganya kwa sababu kuna muda mwingine unapita katika sheli unakuta kuna sehemu imeandikwa ini. Wewe umeuza ini ipi?
Aha, ini inakuwa kama ina alama nyekundu na hii ini. Ah, ile ini ni ini la sheli. Tofauti na ng'ombe, uelewe hapo. Ehe, ini ni tofauti. Ini nilouza mimi ni ini nilouza kwenye mwili wangu.
Ini la kwenye mwili ambalo ndo lipo kama pupu, ambalo lipo kama pupu.
Ni pupu. Pupu eh.
Aha.
Umeshanielewa sijui? Sasa mimi bwana mkubwa kuumia kote kule unavyoona nimepoteza gharama. Mwanamke wa kunisumbua mimi. Nimeenda kumshtakia mpaka kaka yake mwenyewe, nimemwambia mwanamke ananisumbua, akasema atakaa yeye na familia yake wenyewe binafsi watanipa jibu. Mpaka leo kimya. Ndio maana nikasema nikimbilie kwako mshenga.
Kabisa. Kama wanafanya hivyo watakuwa wanakosea kwa sababu ile jambo walilitaka wenyewe. Haya mambo waliyataka wenyewe. Kwa nini wanakufanyia vitu vya tafashi? Hayo ni maudhi, wanakufanyia maudhi. Kumbe yule ng'ombe hanijui. Anafanya kibri. Jambo amelitaka mwenyewe, leo wanafanya mambo kufanya tafashi, wanakufanyia ukibri wa kipumbavu namna hiyo. Mimi siwezi kulifumbia macho. Wao wamefanya jambo zuri.
Naam.
Tena ulichelewa. Ulitakiwa hilo jambo lilete mapema kwangu.
Naam.
Bwana sikia nikwambie Bwana Ringo. Mimi nitakuwa pamoja na wewe kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Hasi kwa tabali za kipumbavu bwana.
Inshallah. Inshallah.
Hilo limeisha, twende.
Sawa.
Nalifanya leo hii.
Ndio maana nikaja kwako mshenga, mimi nakujua wewe.
Basi limeisha, twende.
Wewe mkoba wako si unao ule?
Upo.
Kama tutashindikana ufanye vitu vyako mimi.
Namshusha pupu.
Unataka kumtoa pupu?
Namtoa pupu.
Ah.
Pupu lake naligeuza linakuwa kama bandama. Natambua kipumbavu, jambo kilitaka mwenyewe anatukosea heshima.
Nani usisikilize mkojani. Usifanye kufuru, haki ya Mungu nakwambia usifanye kufuru. Usifanye kama mwaka jana. Wewe umelogamua.
Na ukageuka mgomba ukazaa ndizi watu wakala.
Nitashindwa kumroga yeye?
Ndio maana naomba isiwe hivyo.
Twende, twende, twende.
Nakuheshimu. Nakuheshimu Mkojani.
Mimi nasemaje? Hilo jambo nalimaliza leo malun khayun.
Sawa. Sawa.
Umeelewa mwanangu?
Mimi nakusikiliza wewe ujue.
Basi limeisha hilo.
Sawa.
Mimi naenda kupambania jambo lako.
Yaani mimi sasa hivi ulivyoniambia hivyo ndo nimepata hamu ya kuoga. Sikuoga mimi.
Kaoge. Wewe bwana harusi, mkiwa anarudi bwana.
Haya, sawa.
Sawa. Mkiwa anarudi. Unajua bwana, kuna vitu vingine unanitia mimi lawama. Kwa sababu hili jambo mwanzo tulivyolianzisha, wewe ndio ulinifuata bwana Mkojani, hii inakuwa aibu. Kwa nini usiongee na ndugu yako? Bwana Ringo, mkapanga, mkazungumza, ikaletwa barua, tukafahamiana kifamile. Kweli mimi nikavalia njuga hilo swala, nikazungumza na bwana Ringo, imekuja barua, unamfahamu Ringo. Ringo leo hii anataka kuoa, unamkatalia. Akipiga simu mnamletea kashfa, hampokei simu yake, mnamletea dharau. Hii vipi bwana, imekaje?
Bwana Mkojani, mimi nikuulize swali. Hivi katika maisha yako nani anaupenda umaskini?
Hapana, hakuna mtu anaopenda umaskini. Na usichokijua katika masuala ya ndoa kuna kitu kinaitwa nyota. Watu wanavyoingia katika masuala ya ndoa, mtu unaoa unakaa chumba kimoja, ukiwa tu mwanamke Mwenyezi Mungu anakujalia riziki, unapanga chumba na sebule, unatoka unapanga nyumba nzima apartment, unatoka kwenye apartment unajenga ghorofa. Vipi bwana?
Sasa unavyozungumzia masuala ya nyota, mimi mdogo wangu Zakia na yule bwana Kiburushuti hawana nyota. Ndio maana nakwambia kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuukumbatia umaskini. Mdogo wangu Zakia sasa hivi ana bwana mpya, new generation.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume tuna kawaida moja. Unavyomtongoza mwanamke unamnunulia chipsi kuku. Ukimtongoza yule mwanamke, ukimpata, ukimweka nyumbani, unampelekea mchicha kila siku. Muda huo ushampa mimba, akikuuliza vipi unamwambia kwamba wewe mchicha unaongeza damu. Sisi wanaume waongo, wanaume waongo sisi. Ushadanganywa wewe.
Ah, baba, mbona unanichamba sijamaliza kukata kubwa? Ni hivi, mdogo wangu mimi sasa hivi bwana yake ni yule bosi wao na kina nani wa hivi. Yule bwana wa hivi. Akishika kamera anasema na wazumu, na wazumu, na wazumu, na wazumu. Bosi wao mkubwa yule anavaga miwani. Ndo anatembea na Zakia.
Mo.
Mo
Mo.
huyo huyo.
Ha?
Mo ndio.
Mo. Bwana we. Haya, kampataje pataje? Wallahi habari imemchanganya.
Sasa unataka kuniambia nini? Ndio maana nakwambia hizi hapa sasa hivi ni watu wengine, sio wale ambao unatukuzungumzia. Alafu hapa unakuja tunaniambia kile kiburushu. Hivi wewe mimi naweza nikakaa nikazungumzia na kuhusiana na Ringo?
Ah.
Kweli? Baada ya kuzungumza masuala ya Mo unaniambia masuala ya Ringo. Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Sasa nakwambia haiji hata kidogo. Mimi mara zote nilikuwa nakaa hapa niangalie nani mshauri wa kuzungumza naye. Ujio wa bwana nani wa Mo inakuwaje hapa? Tunataka tufunge vitarumbeta, wanasema nini hizi?
Inaitwa matarumbeta.
Vigodoro, watu wanavaa vijola. Tena tunataka siku hiyo bwana Mo anakuja hapa, wanavaa zile jezi zao mpya zile walizopewa zile za njano.
Zile watu walizikataa, sasa hivi wana jezi zao fulani hivi zina rangi kama ya zambarau, alafu zina wekundu kwa mbali. Yaani ukiziangalia kama ule mjusi guluguja gorongondo.
Gorongondo yule.
Mjusi gorongondo.
Yule ana rangi hapa ya blue hapa kama nyekundu, havieleweki kama ya kijivu.
Aisee, hiyo habari ni habari ya kufurahisha kwa sababu mimi Mo simuonagi. Mimi unajua ni shabiki wa Simba. Yaani hata nikiendaga uwanjani pale katika Simba Day, mimi nakaa katika mzunguko wa juu kule ule wa shilingi 5,000, Mo anapita chini, hata akipungia mkono upati hata nafasi. Na namuona kwa mbali, lakini katika jambo hili sasa nitapata nafasi ya kuwa karibu na Mo. Kwa sababu bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi madalali tuna chama chetu kinaitwa Shiwata, chama cha madalali Tanzania. Nitafanya connection, mimi nina connection naye yule, tujue tunampataje.
Bwana wewe si umetoka kuzungumza sasa hivi unaambia unakaa kule juu kabisa. Mo akipita kule chini unashindwa kumshika mkono. Atakapokuja hapa ndio utamshika kiurahisi. Mimi na mimi si unaona kuongezea hapa. Sasa unapojifanya wewe una udalali, wewe una udalali gani? Wewe ni mshenga ambaye ulitushengea upande ule kuja kuoa huko. Sasa hapa sasa utakaa katika kipengele chako kile kile cha ushenga. Mo ni shemeji yangu mimi, wewe humjui Mo, huna connection naye.
Hapana, mshenga haiji kwa sababu mshenga anatafuta mwanaume, we ndugu yako wa kike. Sasa leo niende kumshengelea Mo wakati yeye Mo kule naye atakuwa na mshenga wake. Hiyo hapana, haiwezekani. Labda tuangalie unaniwekaje wekaje katika huu mchongo.
Kweli. Lakini sasa wewe basi utakuwa mshauri wangu na tupange siku gani ambayo atakuja. Au wewe uwe shehe?
Ndio sawa.
Shehe.
Hiyo sawa. Nitakuwa shehe kwa sababu shehe wanaweza kata wawili. Huyu anamuozesha anamshika mkono, huyu wa kule vile. Hiyo safi. Kuna ushehe tena. Muda wa kula pale.
Wali mweupe wali mweusi.
Ah, wali mchafu.
Wale waandazi wale wanaambia niletee mweupe, sitaki pilau kwa sababu pilau linakuwa lina nyama za kutafuta na tochi. Niletee mweupe kwa sababu mweupe unakuja na kibakuli pembeni.
Weka mchuzi kwenye kibakuli.
Mchuzi weka kwenye kibakuli, alafu ile kachumbari mwagie kwa pale juu, alafu kama kuna kijipilipili weka pembeni.
Sasa inakuja.
Inakuja hiyo.
Hii inakuja sasa hivi.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Limeisha.
Sasa inakuja.
Inakuja hiyo.
Inakuja.
Inakuja hiyo.
Inakuja hiyo.
Ng'ombe wewe.
Mbwa mtita wewe. Sasa.
Waleo leo sio chacha. Nikasema ngoja nimfikishie. Upo?
Mambo maresh.
We niache. Shoga wangu bwana Ringo kujishaua, kufanya watu wote hatujui mapenzi, yeye ndo anajua mapenzi kupita yote. Afanye ufupi ile kapi pia kufunga. Halo. Shoga wangu ameachwa. Halo.
Nipe mambo mie.
We. Hayo ndo habari, hizo ndo habari za mitaani upo. Nikasema lazima niufikishe kwa mbea mwenzangu naye hayajue.
Mdogo wangu, zungumza, usiogope kuzungumza, kwa sababu unavyong'ata fizi hizo utakuja zibasti hizo. Utashona wapi? Kuna fundi cherehani karibu hapa.
Kaka, sio kama naogopa kuongea, siogopi. Mimi niko huru. Lakini nilichosikia kwa wanawake wanakuzungumzia wewe na mkeo.
Mke wangu.
Kuna jamaa anaitwa Mo anatembea naye. Mimi ndo kitu ambacho kimeniumiza.
Da. Nikwambie kitu ndugu yangu Mpemba. Haya ni maisha, sawa?
Ndio najua maisha.
Mimi habari hizo za Mo nimeshazisikia, ni kweli zinaniumiza, lakini najitia moyo kuonekana kuwa nishazizoea tayari. Kuna mwimbaji mmoja wa dini kwa haraka haraka, ni mwimbaji mzuri, kijana mzuri anaitwa Goodluck. Aliimba nyimbo moja ya dini nzuri sana hapa. Hamuwezi kushindana, oh, kushindana na binadamu mwenye kinywa ya. Hamuwezi kushindana, oh, kushindana na binadamu mwenye kinywa ya. Sio maneno, ni gospel ya mtu mwenye neno lake.
Inaitwaje hiyo?
Hiyo hiyo wewe dini umeitunga wewe.
Sio.
Kwa hiyo hiyo ni sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishajitia moyo kwenye nafsi yangu. Na huyu huyu bwana Goodluck anaendelea kukwambia lia kidogo uchungu upone. Uko mbele ndo sijui kwenye verse inayofuata. Moyo ndo kila kitu.
Sio moyo. Kaka, hii unapotea kaka. Mimi inaniuma kaka ujue.
Turudi kwenye Bongo Flava. Moyo mashine, ninakumbuka, yani vitu vingine vyote tunatiwa moyo. Usijali mdogo wangu.
Sawa.
Wewe Mpemba, wewe si Mzanzibar wewe?
Ndio.
Basi wewe kama Mzanzibar unatakiwa kama kijana unatetea.